Haya, tunaendelea. Wa minkum man yuraddu ila ardhali lumr, na miongoni mwenu wanaorejeshwa kwa mpaka umri radhil, umri wa utu uzima, haifai kwa jambo lolote, kama mtoto mdogo. Juzi nimerushiwa picha, mtoto mdogo katika kigari chake na mtu mzima mzee yuko katika kigari chake, wanatazamana. Akasema nini tofauti baina huyu mtoto mchanga na huyu mzee? Sasa hivi kila kitu afanyiwe, asogezewe, akamatiwe maji glasi anywishe, apelekwe chooni, afanyie ni sasa yuraddu kurejeshwa, lakini kama mtoto, ila ardhi al-umr likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a, asijue chochote baada ya kuwa na ilmu yote kuna. Alafu hapo pakapiga mfano, nyie mnapinga katika kufufuliwa, Watara al-ardha hamida, mnakuta ardhi imekufa kabisa. Fa idha anzalna alaiha alma ihtazzat warabat wa anbatat min kulli zawjin bahij, inatikisika inachangamka, mara chupchup inachomoza majani majani yanachomoza, mara utakuta nini, miti imejaa, mara subhanallah, mvua tu, ardhi inahuika hapo hapo, anaihuisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kushusha maji. Sasa hii aya ni dalili kubwa ya kuonesha kwamba hili jambo ni jepesi kabisa kurejeshwa tena katika nini maisha. Binadamu anaona anakuja hapa duniani, lakini ajue kwamba mwanzo wa safari yake mpaka akafika alipo hapa, the journey of life, anasema ni msafara wa maisha yote. Anasema starts with a fascinating race, inaanza katika resi za kushindana wakati kweli kweli resi hizo. Mwanamume anakaa na mkewe, wanatekeleza waliokirimiwa na Mwenyezi Mungu kutekeleza, akawacha main dafiq yake, na huku mwanamke Mwenyezi Mungu amemjalia sehemu za uzazi zinatoa mayai cells, ili zipate cells za uhai manake, Mwanamke akishamaliza starehe zake akawacha yale maji, spidi zinaanza resi resi, mbio, fascinating race, anasema millions and millions of nini ya manii, bali asili yake ndani mna vidudu hayawan manawi, hayawan manawi au wanaitwa sperms au neno kamili spermatozoa. Hizi sperms hizi waliosema milioni 300 wanafika, wengine wanasema milioni 500, nategemea wingi wa sperm na idadi ya nini. Haya wana kama vijikia vinakwenda mabio, kila mmoja wanajua njia zao, resi zinapita katika pipes wanaziita fallopian tube katika sehemu ya mwanamke, zinakwenda zake mbio. Sasa basi nani atakayetokezea fasi katika wanyama 300 milioni au 500 wanakwenda mabio, starting with millions of sperms, alafu only one, mmoja tu aliyekuwa the fastest, mwenda mbio uzuri, aliyekuwa the strongest, mwenye nguvu zaidi, anapofika tu anafika katika finish line, line ya mguso. Sasa akifika kwenye mguso unakuta wenzio tayari washafika, wengine wanalikuta lile yai, wanaanza kulihujumu, linahujumiwa linahujumiwa, nani atakayehoda kwa hodari? Akiingia mmoja tu, wengine wanasalimu amri, basi hatumo sisi. Kisha ruhusu yeye kwenda kufanya kazi ya aumbike binadamu. Akishatumbukia, akishapigwa, wale wengine wanamaliza kulivunja nini. Anasema akishafika penye mguso tu, akiingia tu. Sasa wengine wanakuja wanagongana, ukuta wenyewe mwembamba, fallopian tube. Ukishaingia katika sehemu ya uzazi, rahim al-umm ambayo wanaita uterus, halafu wanaanza kwenda mbio ndani. Sasa hawa wengine wanajigonga na makuta, wengine wanaanguka wanakufa njiani, wengine lakini wanaofika mbele wanajuana wenyewe. Subhanallah, subhanallah. Akishaingia mmoja, asubutu mwingine kuingia, huyo huyo mmoja. Akishafika ndani anagonga mlango, hodi hodi. Akishafika taibu, huku wengine wanakufa kiwiliwili, kwa vile Mwenyezi Mungu alivyoumba maumbile, kitu chochote kinachokaa hakikai bure, kinakuwa mwili haukubali kupokea foreign body, kitu chochote cha kigeni kinasukumwa toka zake in the form of blood, damu. Wengine ndio wanakufa njiani, alafu damu ndio baki inatoka, sio? Lakini kinachokwenda kikaingia ndani kule, kinapofika tu panapambana na yai, sawa na kitu chochote Hakikubali mgeni, intruder anaita au foreign body. Unapokwenda daktari kakutazama, kuna kishindano kimeingia kitu au kijiti kimeingia ndani ya mwili, anatazama pale foreign, anaandika foreign body, gilili kigeni kimeingia katika pahala si pake, kinafukuzwa. Kwa hiyo mara nyingi Mwenyezi Mungu kajalia hata miili yetu haikubali kupokea kitu kigeni, itafanya kila njia. Wewe utakwenda chafya kinayo, utakuingia majams au sio ma microbes, inafukuza chochote sehemu yote. Mwenyezi Mungu rehema zake katujalia kwamba sisi mwili wenyewe unajitetea katika mambo mengi. Sasa basi wakishaeteki lile egi lile, alafu huyo mmoja tu akaingia ndani, alafu ikifika ndani zinakuja zina fuse, fusion inatokezea na fertilization stage ya nini, kukua kwa mtoto kunaanza hapa kwa sperm yule moja inapokutana na yai, zikiungana ndio nasema fertilization inapotokezea hapa hapa ndio. Alafu lile yai la mwanamke inaitwa ovum na huyu sperm zikikutana zinafanya zygote, ambayo hii zygote kwa stage ya mwanzo katika bado sehemu pamoja kwenye yai lenyewe, kabla halijarudi kwenda kutafuta pahala pa kukaa, linaanza kunini kufanya zygote, alafu inaitwa pia stage inaitwa embryo. Embryo stage ambayo nini inapodevelop baada ya yai kukutana na nini na sperm zikaingiana pamoja, start of life inaanza hapa kutokana na maji ya mwanamume na maji ya mwanamke. Falyanzur insanu mimma khuliq khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi, maji ya mwanamume, wataraib, maji ya mwanamke katika sehemu za mbavu. Kwa hivyo hapo baadaye kuna mambo mengi yanatokezea hapo. Sperm na yai lile ovum likishafanya zygote, wana share, inafanya cell mpya. Cell ile zinaanza kugawika sehemu mbili sawa sawa, alafu zinagawika tena nne, zinagawika tena. Wakati huo zinakwenda zake, zinatafuta njia na tena katika tube zile fallopian tube, maana ziko mabia sehemu za kutoka mayai yanakuwa sehemu hizi. Sasa zinateremka tena na kuja chini katika nini, tumbo la uzazi ambayo inaitwa kwa Kiarabu rahim, kwa Kizungu inaitwa uterus, sehemu ya uzazi yenyewe, hodhi ile ambayo inabeba mtoto. Sasa huyu mtoto akifika, wakishaanza kuja stage ile, wanakuja zao kutafuta pahala pazuri wakae. Lakini kabla hapo, wakati wanapoungana, kuna kwanza sharing. Tazama, sharing haijaanza hapa, mke na mume wana share mambo yao wakawa wanatumia pamoja. La wallahi, njoo bibi, wewe toa chromosome zako 23 pairs, na mimi nitatoa 23 pairs, zinaungana. Na katika hizi pair moja tu ambayo ndio yenye kudetermine mwanamume au mwanamke, lakini zimebakia zote. Kwa hivyo qualities za mwanamume, tabia za mwanamume, features, kila kitu cha mwanamume na za mwanamke zikaingia zikakutana, zilizokuwa na nguvu ndio zina predominate, zinaendelea kwa nini dominant katika nini. Ndio tunaona mtoto kazaliwa kama mamake, mtoto kazaliwa kama babake, mtoto uso wa babake, mtoto miguu kama mamake, si makucha, au sio? Hapa kazi ya nini? Fiili ya chromosomes, hizi ni habit determining factors, vitu ambavyo wenye kutaja habit, tabia za mtu na mambo na nini, zile qualities za binadamu zinatokana ikiwa mwanamume mwanamke, kwa wakati wa kukusanyika hizi chromosomes zinapokuwa pamoja zika create a unique DNA code wanaita, DNA ni acid ambazo nucleic acid, hizi acid ambazo ndizo zenye kudetermine tabia za offspring watakaokuja kuzaliwa. Ichukue za wote pamoja, tabia za huku na huku, ichukue za huku tu zaidi kuliko za huku huku, lakini lazima zitakuwa kwamba nini, kila at least baadhi ya mambo kutokana na kila moja, kile ilichokuwa na nguvu katika hizo ya chromosomes ndio itakayokuwa tabia ya huyo atakayekuja kuzaliwa baadaye. Kishafanya DNA code hapa, alafu hiyo inaanza kutafuta njia, inarudi tena katika fallopian tube, inakwenda kutafuta nini? Inakwenda kutafuta pahala pazuri ikae kwa wiki 40 zijazo mpaka mtoto azaliwe. Kwa hivyo anakuja kukaa katika uterus ambayo tunasema kwa Kiarabu rahim, ambayo ndio sehemu ya tumbo la uzazi, ambao wanaposoma katika sura Tariq asema falyanzur insanu mimma khuliqa khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi rajulin wa imraa wa taraib imraa yake innahu. Wengine wakasema nini yakhruju al-insan, kwa sababu hii aya ukisema falyanzur al-insan, na atazame binadamu, mimma khuliq, ameumbwa na nini? Khuliqa min ma'in dafiq, Huyu insan kaumbwa na ma'in dafik, yakhruju hadha al-insan. Wengine wakasema yakhruju haya maji baina sulbi, wengine wakasema la al-insan. Ikiwa hivi kwa yote maana sawa, tunakubali aya. Yakhruju min baina sulbi, chini ya uti wa mgongo, watarai katika mbavu. Mtizame mtoto anapokaa mpaka anapofika miezi 9 au ikiwa 7 kabla hajazaliwa, anakuwa sehemu gani anakaa? Anakaa baina sulbi wa taraib, na kichwa kinakuwa chini, anapoanza kutoka anatoka kichwa kwanza. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu amejalia kwamba huyu mtoto akae katika sehemu ya rahim, na hizi neno rahim ina maana kubwa sana kwa hadithi qudsi. Kachagua Mwenyezi Mungu jina Rahma, Arrahman Arrahim. Kwa hivyo kwa rehma hizi ndio utaona binadamu namna gani wanavyorehemiana na kuhurumiana. Taib. Sasa basi tukija katika aya ya Surati Ra'd, kuna aya ya 8 yenye kusema Surati Ra'd anasema Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wama taghidhu al-arham wama tazdad wa kullu shay'in 'indahu bimiqdar. Aya hii Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wama taghidhu al-arham wama tazdad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua ma tahmilu kullu untha, mimba abebayo kila mwanamke. Kullu untha, sio katika binadamu, wanyama, wadudu, kila kitu. Usifikiri kullu kakaa kwenye binadamu tu. Kullu untha, subhanallah, Allah ya'lamu. Naam. Wama taghidhu al-arham, na anajua kinachopunguka katika matumbo ya uzazi, au ma tazdad, na chenye kuzidi. Anasema inapopunguka hapa, almaqsud huna wallahu a'lam ni kwamba wanasema Mwenyezi Mungu akikadiria kwamba kile kinachotaka kukaa kwa ajili ya kuzaliwa kikaharibika ili kife, basi hugeuka maji yake yale yatahallal, yana decompose, yanapotahallal halafu kisha yanakaa katika jidaru rahim, katika ukuta nini, tumbo la uzazi, halafu kisha anatoka mwanamke akiharibu silamu inatoka. Sasa hapa anasema ma taghidhu, taghidhu yani yenye kupungua katika mwili, wa ma tazdad, inapozidi ukubwa na ukubwa na ukubwa na kula mpaka kazidi mpaka kazaliwa mtoto. Anapokuwa mtoto amekusudiwa kwamba aje na Mwenyezi Mungu, wa kullu shay'in indahu, kila kitu kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bimiqdar, inakwenda kwa kadiri. Naam. Sasa hii aya ni ya surati Ar-Ra'd, na ukienda kule katika surat Mu'minun, tumesema pia tutasoma katika surat Mu'minun. Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala katika surat Mu'minun, anasema walaqad khalaqna al-insana, na kwa hakika tumemuumba binadamu min sulalatin min tin, tumemuumba kutokana na asili yake ya nini? Ya udongo, kama tulivyosema katika surat Hajj, kama tulivyosema katika surat Sajda. Sasa alafu inakuja thumma. Hii jamani, baina thumma na fa ndio tupoona umuhimu wake na tofauti ya maana. Ni hali maana moja, lakini wakati time factor is very important about time. Anasema thumma, baada hapo kwamba tumemfanya kutokana na tini na udongo, thumma ja'alahu nutfa, kisha tukamjalia nini? Awe tone, tone ya mbegu. Na nutfa hupatikana kutokana na nini? Maniyu rajulun wa ma imraa, maji mawili yakikutana haya nutfa. Halafu anasema fi qararin makin, thumma ja'alnahu nutfa. Inapoanza nutfa na kabla kuwa alaka, nataka kuwa stage baina nutfa na alaka, kwa sababu nutfa na alaka stage katika wiki ya pili na ya nane. Wiki ya pili mpaka wiki ya nane mtoto anaitwa anakuwa katika hali ya embryo bado, katika stage ya zygote na embryo. Inapopindukia wiki ya nane katika kudevelop kuendelea, mtoto anaitwa nini? Fetus. Kwa kizungu anaitwa fetus, janini yani, zote maana janini, kwa Kiarabu ni janini. Na hii tena kuanzia hapo fetus, madhal hajawa binadamu akatoka katika tumbo la mama na kwa sasa hivi yote katika fetus yani, ni mtoto ambaye yuko katika development kwa ajili ya kuja kutoka nini.
Kwa hivyo inaposhamaliza kukutana damu, basi inarudi wenyewe mpaka katika sehemu wanatafuta pahala pazuri pa kuishi, twende tukakae wapi? Katika rahim al-um, katika uterus. Na akija hapa tena, hii ndio Mwenyezi Mungu ameita hapa fi qararin makin. Utakuta mara tatu takriban imetumika neno qarar makin. Nini maana yake qarar? Makan alladhi yastaqiru fihi, anapata istiqrar, utulivu, pahala ambapo pana mawa, yani pahala pa kukaribishwa ukakaa vizuri eh. Wa bi'sa alqarar, kama nini tunavyosema katika aya pia, pahala pabovu sana pa mtu kufikia huko motoni, waliyadhu billah. Kwa hivyo qarari makin inakuwa ni pahala madhubuti kwa ajili ya kutulivu. Wallahi nimesoma katika tafsiri ya Kiingereza qarar, qarar maana nyingine decision, na makin wameita mtu Mr. McCain, atitafsiri kwa Kiingereza McCain's decision, astaghfirullah, na ilhali makani madhubuti pale pa kuishi. Wallahi alazim, si kila mtu ajichukulie tu katika internet akafungua. Wallahi kuna mambo ambayo ya kupiga vita Uislamu,